Evelyn ukiwa baba dogo?
Mambo Ansare.
Niko salama kabisa mami, eh?
Eh,
Nieleze sasa, uko kwenye ndoa mam?
kwa kwenye ndoa miaka 17,
Kwa muda gani sasa? 17 years mami.
17 years, imagine Ansare.
That's a long time mam. Shida kwa ndoa yako ni gani mamangu?
Shida ni hii mam, uko na mwanaume unaweza enda kazi, ukikuja kila wakati ni kunusia kwa shamba.
Aha. Ati nafanya nini?
Ananusia kwa shamba, ajue ni nani ametoka kulima kila saa tu, akitoka kazini ni hiyo tu.
Anakuja na kunusa mwili wewe.
Eh, ananusia kwenye shamba
Ha? Kila siku.
kila siku, imagine.
For 17 years mami.
Eh, na niko na watoto wanne.
Anakuja na kunusa mwili wote.
Ananusa mwili yote mpaka kwenye shamba, mpaka kwa kisima.
Ajua makulikuwa na mtu pale.
Eh,
Na sababu yake ya kukushuku ni gani mama?
ananishuku juu unajua yeye anafanya kazi na mimi saa zingine hufanya vibarua vibarua. Sasa ile pesa yangu ndogo akipata, akijua niko na pesa anaanza kuninusia.
Guy.
Eh,
Mama unavumilia tu, haikuudhi.
navumilia juu ya watoto wangu, sasa nitaenda wapi? Imagine.
Lakini hakupigi mama, kuumizi.
Kupiga alikuwa ananipiganga nikampeleka kwa serikali akawacha. Sasa ni kunusa tu mwili na tabia mbovu mbovu tu.
Tabia mbovu kama gani mamangu?
Ananiletea mpaka mwanamke kwa nyumba, tunakaa na huyo mwanamke, anakaa siku mbili tatu, anaenda anaoa mwingine tena.
Ha?
Eh,
Evelyn?
ni ndio
Mbona unavumilia?
ya watoto. Sasa nitafanya nini? Ansare, nitaenda wapi na watoto wanne saa hii?
Mami huwezi tafuta kazi mam, jameni, akikuletea magonjwa mamangu.
Sasa nitafanya kazi yenyewe hata haipatikani, vibarua tu ndio unaweza pata, na una maisha ya Nairobi saa hii Ansare ni ngumu.
Kai mam.
Eh,
Utakaa na watoto wakishakuwa wakubwa mami, nikuulize.
saa hii si mmoja amemaliza form 4.
Wanaona ukipitia haya maneno yote.
Wanaona tu sasa nitafanya namna gani?
Wa, pole sana mam, pole.
Eh.
Kai.